Bwana, hapa ni Benjamin Mkapa, viunga vya uwanja bora kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na miongoni mwa viwanja bora barani Afrika. Leo kumehitimishwa kilele cha wiki ya wananchi na klabu ya Yanga dhidi ya Red Arrows kutoka nchini Zambia, mabingwa wa CECAFA, kimeumana hapa. Alafu usiku sana Yanga wanapata ushindi wa goli 2-1, ushindi ambao unaleta maana kwamba Yanga wamepoteza mchezo mmoja tu kwenye michezo ambayo wamekutana ya kimataifa hapa karibuni. Wamepoteza dhidi ya Augsburg, mingine yote wamesolola. Hapa upande unaye mwanangu wa Unyamani, lakini hapa ninaye mzee wa shughuli zake, mzee wa mashuka, club ya Yanga anawakilisha. Tunaanzia mwenye shughuli bwana, wewe utasubiri. Bwana mzee wa mashuka, kwanza hongera sana kwa ushindi wa leo, lakini nataka uniambie jana na leo ipi tamu?
Kwanza naipokea hongera yako, lakini hizi hongera zitazidi. Hizi hongera zitakuwa nyingi kushinda uwezo wetu. Hii ukisema kwamba jana na leo umeionaje ya leo tamu kushinda ya jana. Utamu wake kwanza umekuja kwa sababu sisi ukiwa uko ndani uangalie vya nje, si ndio? Kwa na maana kwamba makamu wa rais katudhibitisha kwamba tumejaza uwanja nje na ndani. Yaani uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru zimefungwa TV. Ushaelewa? Kwa hiyo ndo maana halisi ya Young Africa Sports Club.
Jaza ndani,
Na nje, yani uwanja mkubwa na mdogo vyote vimejaa full house.
tiketi za bure hizi.
Zabule wapi? Sisi wananchi tunasema hivi, hatuna mbambamba ya kupeleka tiketi kwenye matawi. Sisi tunakata tiketi. Mimi nimekuja hapa, watu wanatafuta tiketi, wanauziwa tiketi 30,000. Ya tiketi 5,000 wanauziwa shilingi 20,000. Tiketi ya shilingi 10,000 wanauziwa 30,000.
Tamasha limeenda vizuri. Nataka uniambie namna ambavyo Haji Sunday Manara nini?
Kwanza hebu ngoja kwanza. Hapa kitu ambacho kwamba sasa inabidi tubadilike wa Tanzania, ulanguzi wa kadi wa tiketi. Yaani watu waache kulangua tiketi jamani, wanawasofisha wengine ambao wana hali ya chini. We unapolangua tiketi 10,000 au sio elfu ngapi, alafu unakuja unamuuzia mtu tiketi 5,000 kwa 20,000, ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, ujumbe mzuri umefika. Nataka watu walimmiss Haji Sunday Manara na leo amefanya utambulisho wake pale. Nataka uniambie ubunifu ulitosha? Manara kafanya kitu ambacho ulitarajia au kafanya kitu cha daraja la katikati la chini?
Ujue katika maisha ya Manara, kwanza naweza nikasema kwamba duniani au tuseme Afrika hii hakuna superstar kama Manara. Manara na kitu cha kipekee ambacho kwamba haigwi na mtu mwingine yoyote. Na ndio maana ukiangalia pale akasema kwamba sauti ya mwanaume inatokea tumboni, haitokei puani. Si unanielewa? Kwa una maana kwamba unapomwongelea Manara, yani unamuongelea msemaji wa dunia. Yule pale wakati yuko Simba ndo alikuwa msemaji wa Kafu. Si unanielewa? Ila wengine wamekuja pale kwa Simba pale wamekuja kufuata mkumbo wa mtu aliyepita. Unaweza ukaniambia kwamba Ahmed Ally kafanya makubwa kuliko Haji Manara akiwa Simba? Paka muite msemaji la Kafu. Manara kashinda kashiriki klabu bingwa mara 4 mfululizo. Na ndio maana akamuita mzee ndani semaji la Kafu. Na yule alikuwa akiongea kaongea kweli. Wakati Manara hayupo, watu tulikuwa tunazunguka mtaani kwa ajili ya kuomba mashabiki waje uwanjani. Lakini Manara akafanya kitu alichokuwa anakifanya Simba, kakaa tu kwenye press kasema wananchi njoeni uwanjani. Tumeitika. Kama kuna mtu anabisha wakati Manara yuko Simba, nani alikuwa anapita na kispika mtaani? Yule anakaa kwenye press anaita anasema kwamba wana Simba njoeni uwanjani, watu wanaitika. Na leo ndo kakifanya hiki kwa Yanga Afrika kwamba wananchi njoeni uwanjani. Mara moja tu watu wameitika.
Kwa hiyo manake leo watu wamejaa kwa ushawishi wa Haji Sunday Manara na sio mtu mwingine yote klabu ya Yanga.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja kwamba kwanza watu walikuwa wamemiss. Ujue kufungiwa kwa Manara ilikuwa ni kama vile umeteketeza yani msoka lote la Tanzania. Ujue kuna mtu analeta hamasa na mpaka watu wanahamasika. So kwenye vilabu wala so kwenye timu ya taifa. Wakati Manara yupo, Yanga anacheza na Uganda hapa, Uganda na kufa tatu, Manara alikaa kwenye presi. Neno moja tu, njoni tumuue Uganda. Na watu wameitika hapa mpaka watu wakaja Uganda kaja kafa.
Tunakwenda AFCON hiyo Yoshi.
Tunaenda AFCON.
Kwa hiyo Manara nguvu yake ni kubwa sana. Kwa hiyo Manara alivyosema kwamba sauti ya mwanaume inatokea kwenye tumboni, la haitokei puani.
Na ndio maana tumboni.
Unataka kuniambia alikuwa na mdhihaki Ahmed Ally?
Hamzihaki, ila isipokuwa kwamba anawaambia watu, kwa sababu sisemi mwana Simba, sema wana Simba. Sio mwana Simba.
Unataka kuniambia semaji la Simba lasemaga hivyo ulivyosema?
Kwani jana hujamsikia mwana Simba?
Labda na mafua.
Nani?
Labda na mafua.
Basi hayaponagi miaka yote. Kwa sababu ukiangalia kile kipindi, mlete mzungu, mlete mzungu. Mwana Simba.
Mashuka mieyusho unajua. Sasa umezungumza tamasha na umezungumza kwa Haji Sunday Manara. Sasa nataka tuende kwenye eneo la mpira wenyewe uliochezwa. Level zile ndo za Yanga yenu ya msimu uliopita au level imeongezeka kidogo?
Mimi kwangu mimi kwa mtazamo wa leo nilioangalia, kwanza sijaanza kuangalia leo. Yanga nimeanza kuiangalia toka South. Level imepanda juu ya mwaka jana.
Kwa mwaka jana mtu alipigwa 5.
Kama kuna mtu alipigwa 5 mwaka jana, mwaka huu ajue kwamba kuna kupigwa zaidi ya goli 5.
Kwa hiyo hapa tayari unamtisha Swaiba hapa kwamba
Mimi simtishi kwa sababu sio yeye peke yake aliyepigwa 5, wapo wengi.
KMC kapigwa 5, JKT kapigwa 5, watu kibao walipigwa 5.
Wapo wengi walopigwa. Ndio maana nasema kwamba kama kuna mtu alipigwa 5 kwa msimu huu, kuna uwezekano kwa kupigwa zaidi ya 5. Sijasema kwamba kumtisha huyu, hapana. Angekuwa yeye ndo kapigwa peke yake sawa, lakini kwamba wamepigwa wengi 5. So Tanzania, so wa Tanzania tu peke yake, hadi timu za nje zilipigwa 5. Kimataifa pale nadhani tulikuwa wote ambao siku ambao siku ndo nilitabiri.
Hapo Chamazi mkamkanda mtu 5.
Nikasema Max anafunga goli la kwanza na la mwisho, kwamba watu mtu alipigwa ngapi? Kwa so wa Tanzania peke yao waliopigwa 5, hadi watu wa nje wamepigwa 5.
Sasa kwa sababu katika wale waliofunga 5 msimu uliopita, watano moja wapo mnaanza naye tarehe 8 Simba. Kwa level uliyosema ya ubora wa Yanga wako ulioongezeka, unanithibitishia kwamba Swaiba inawezekana tarehe 8 ikawa mbaya sana kwake.
Cha msingi tu ni kwamba ni kuvumilia maumivu. Kwa sababu ukiangalia Yanga sisi hatuna kusema kwamba tuanze kuna mchezo wa kupoteza kwa sasa hivi. Mtu akisema kwamba Yanga inakuja kufungwa na Simba, huyu anajidanganya. Sema anajipa moyo tu na imani ya kusema kwamba aje kuangalia, ila lakini na watahadharisha leo. Kama kuna mwana Simba yoyote ana pressure, ana kisukari, ana sijui ni vidonda vya tumbo, tarehe 8 asije.